Mkoa wa Katavi ni miongoni mwa mikoa 31 nchini Tanzania ulioanzishwa Machi 1, 2012 ukiwa na ukubwa wa kilomita za mraba 47,527 sambamba na idadi ya watu 1,152,958, na hiyo ni kwa mujibu wa matokeo ya sensa ya watu na makazi iliyofanyika mwaka 2022. Mkoa huo umejaliwa kuwa na rasilimali mbalimbali ambapo miongoni mwa rasilimali hizo ni madini, vito, dhahabu, risasi, shaba, nikeli, chuma, zeki, garena pamoja na fedha. Siasa safi, sera nzuri, sheria, kanuni na taratibu rafiki za wawekezaji zimekuwa kivutio kwa wawekezaji wengi wa nje na ndani kuja kuwekeza hususan katika mkoa wa Katavi. Mwanamvua Mrindoko ni mkuu wa mkoa wa Katavi. Yeye anaeleza fursa mbalimbali ambazo zimekuwa tunu katika mkoa huo.
Tumepata wawekezaji wengi katika kipindi hiki cha miaka 3 ambao wameanza masuala ya uchimbaji wa madini mbalimbali ndani ya mkoa wetu. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba kwenye sekta hii ya madini pia maduhuli ya serikali yataongezeka sana.
Mkoa wa Katavi kuna makampuni, vikundi na watu binafsi wanaojishughulisha na kufanya utafiti, uchimbaji, uchenjuaji wa madini, ambapo kampuni kubwa kutoka Oman ya Katavi Mining Limited iliona fursa kubwa katika mkoa huo na kuweza kufanya uwekezaji kwenye sekta ya madini kwa kuwekeza zaidi ya fedha za Kitanzania shilingi bilioni 288. Meneja rasilimali watu wa kampuni ya Katavi Mining Limited Twalib Seif anaeleza namna ambavyo kampuni hiyo ilivyoanza kufanya shughuli zake za uwekezaji katika mkoa wa Katavi.
Kampuni ya Katavi Mining Company Limited imeanza mnamo 2010. Baada ya 2000 kufikia 2012 kampuni ilikuwa imeshamaliza utafiti ambayo ni exploration, tukaanza ujenzi wa plant yetu itwayo froth flotation. Plant yetu ni teknolojia ambayo inaitwa froth flotation, ambao end product yake ni makinikia.
Abdurahmani Saidi yeye ni mjiolojia mwandamizi wa utafiti wa madini wa kampuni ya Katavi Mining Limited. Anaeleza majukumu ya mgodi huo.
Kampuni yetu inajishughulisha na uchimbaji wa madini, utafiti wa madini, pia pamoja na uchenjuaji wa madini.
Katika kuhakikisha kampuni hiyo inasimamia vyema fursa za utoaji wa ajira hususan kwa wazawa, meneja Twalib Seif anasema
Kampuni yetu ya Katavi Mining Company imeajiri idadi ya wafanyakazi 256, lakini tunatarajia kuajiri wafanyakazi kufikia 600 baada ya kumaliza mafunzo. Kuna baadhi ya mafunzo saizi ambayo yanafanyika ikiwa ni maeneo ya plant, lab pamoja na mining.
tunafahamu kuwa sekta ya madini imekuwa nyeti katika kuchangia pato la taifa. Twalib Seif yeye anasemaje kuhusu kampuni hiyo katika kuchangia pato la taifa?
Katika jumla ya hii fedha ambazo zimeweza kulipwa kodi kuanzia 2023 mpaka sasa ni bilioni 9.4.
Katika hatua nyingine, baadhi ya wafanyakazi wa idara mbalimbali katika mgodi wa Katavi Mining Limited wanaeleza namna wanavyosimamia ipasavyo majukumu yao kwenye idara zao.
Katika mgodi wetu kwenye hali ya usalama, tunahakikisha usalama kwa kutoa mafunzo mbalimbali kwa wafanyakazi. Kila asubuhi tuna mafunzo kabla ya kuanza kazi, tunaziita pre-starting, kuhakikisha kwamba tunawapa mafunzo jinsi gani wataweza kukabiliana kwa siku na shughuli zote za siku zinakuwaje. Pia katika hayo pia tu sio mafunzo ya kwamba sisi tunawatolea, pia tunawapa mafunzo ya watu wa sekta mbalimbali, kwa mfano OSHA tunawapeleka, pamoja na sekta nyingine tunawaalika kwa ajili ya kuwapa mafunzo wafanyakazi wetu.
Kipekee nipende kumshukuru Rais wetu wa awamu ya sita, Rais wetu Samia Suluhu Hassan, kwa kuweza kuwapa nafasi wawekezaji ambao ndo walionipa hii ajira mimi kama mwanamke. Vile vile sisi kama kampuni tunatekeleza sera yetu ya CRS ambayo kila mgodi inatakiwa itoe asilimia kadhaa kwa ajili ya uchangiaji wa maendeleo katika jamii inayotuzunguka. Sisi kama Katavi Mining Company Limited katika mwaka wa 2020 2021 tulitoa milioni 20 kwa ajili ya uanzilishaji wa shule katika kata ya Mtisi, kitongoji cha Matandalani. Tulijenga baadhi ya madarasa na sasa hivi madarasa hayo yanaendelea kufanya kazi, wanafunzi wanasoma na kupata elimu bora.
Napenda Tanguliza shukrani zangu za dhati kwa Rais wetu wa awamu ya sita, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kuweza kuwapa nafasi wawekezaji wa kigeni katika sekta mbalimbali. Na pia napenda kutanguliza shukrani zangu za dhati kwa meneja mkuu wa mgodi huu kwa kuweza kunipa nafasi ya kuwa mmojawapo wa waajiriwa wa mgodi huu. Kupitia mradi huu wa uchimbaji wa madini umeweza kuleta maendeleo katika uchumi wa mkoa huu na taifa kwa ujumla kupitia mapato ya rasilimali. Mgodi wetu una jumla ya wafanyakazi zaidi ya 250 kwa wafanyakazi wa ndani, na kupitia nafasi hizi za ajira tumeweza kupata nafasi mbalimbali katika idara mbalimbali ambazo zipo katika kampuni yetu. Kampuni yetu ina jumla ya idara 7 ambazo ni administration, plant, laboratory, mining, store, na katika kila idara kuna wafanyakazi wa ndani katika nafasi mbalimbali. Pia wafanyakazi wetu wanafanya kazi kwa bidii na kwa ufanisi zaidi, na hii ni kutokana na mafunzo ambayo wamepatiwa na waajiriwa wa kigeni ambao wapo katika mgodi wetu huu wa Katavi Mining Company Limited.
Mgodi wa Katavi Mining Limited ni miongoni mwa migodi mikubwa mkoani Katavi unaojihusisha na kazi ya utafiti, uchimbaji madini na makinikia, huku ukiwa sehemu kubwa ya kutengeneza ajira na kuwa chachu ya maendeleo kwa watu kupitia utoaji wa ajira na kuchangia fedha kwenye ujenzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo katika mkoa huo.